Namaki kuva mu gitondo kugera aya masaha mimi nahitaji chakula.
None nari niryamiye jewe.
Ah, no, je nkeneye indya, sishobora kuva mu gitondo n'aya masaha jewe ntararya.
Je nari ndyamye.
Je nkeneye ivyo gufungura.
Wowe zino saha zose ukubona utaraza, je nari niryamiye kandi nta bindi, nta mwanya nifitiye yo guteka, je nari ndyamye, nta bindi. Jya hariya.
Familia nyingi zimekosa amani, kwa sababu hiyo watoto wanaishi kama mayatima mitaani, watoto wamekuwa ndo kwenye sitendi ya magari, utawakuta wanaomba omba hey, ili wapate chakula. Hii ni kwa sababu ya mikorogano ya mume na mke. Watoto wamekuwa ni machokora. Familia nyingi zimekosa amani, kwa sababu hiyo watoto wanaishi kama mayatima mitaani, watoto wamekuwa ndo kwenye sitendi ya magari, utawakuta wanaomba omba ili wapate chakula. Hii ni kwa sababu ya mikorogano ya mume na mke. Watoto wamekuwa ni machokora.
Ambazo zinasikika kila siku nyumbani kwako baba, zimesababisha hayo. Kelele ambazo zinasikika kila siku nyumbani kwako mama, zimesababisha hayo. Kelele ambazo zinasikika kila siku nyumbani kwako baba, zimesababisha hayo. Kelele ambazo zinasikika kila siku nyumbani kwako mama, zimesababisha hayo.
Familia nyingi zimekosa amani, kwa sababu hiyo watoto wanaishi kama mayatima mitaani, watoto wamekuwa ndo kwenye sitendi ya magari, utawakuta wanaomba omba hey, ili wapate chakula. Hii ni kwa sababu ya mikorogano ya mume na mke. Watoto wamekuwa ni machokora. Familia nyingi zimekosa amani, kwa sababu hiyo watoto wanaishi kama mayatima mitaani, watoto wamekuwa ndo kwenye sitendi ya magari, utawakuta wanaomba omba ili wapate chakula. Hii ni kwa sababu ya mikorogano ya mume na mke. Watoto wamekuwa ni machokora.